Haya jamani, it's another very interesting time. Bwana Yesu asifiwe kwa wale ambao ni wapendwa, lakini kwa wale ambao sio wapendwa katika Kristo Yesu, basi habari za wakati huu mzuri ambao tumekutana tena. Basi leo tuna kuzungumzia kuhusu hivi vilivyoko upande huu wa kushoto vina kazi gani? Now ili tutengeneze mziki, kitu cha kwanza kabisa ambacho tutatakiwa kukifanya ili utengeneze mziki, tutatakiwa kwenda hapa. Tukifungua hii channel rack, kwa kawaida FL Studio inavyoifungua inakuwa na hivi vitu vinne. Na hii FL Studio yangu nimekwambia ni FL Studio 20. Kwa maana hata plugin zake za ndani ziko. Tukifungua hii channel rack, tutafungua hii channel rack. Channel rack hii ina sehemu hapa kuset swing. Hapa pameandikwa main swing. Swing ni kitu gani? Let's say okay, anyway nitaonyesha wakati mwingine swing inavyofanya kazi. Lakini pia hapa kuna sehemu ya kuonyesha velocity, release you fine, pan, unaweza kwa pan x, pan y. Channel rack hii pia ina sehemu ya close. So channel rack tukifungua hivi, unaona hapo kuna sehemu ya kick, kuna clap, unaona hii kick kwa sababu tumechagua hii hapa, hiyo ni kick. Kuna kick tukichagua hii hapa, ile tunayochagua hapa inayokuwa na kijani hapa ndio inayolia. Unaona tukichagua. Lakini pia nishaelezea hizi hapa ni za kuongeza sauti, hizi huku ni kupan. Kupani maana yake unataka isikike left peke yake, right peke yake. Kama unataka isikike kote, za kupani hizi unaachana nazo, haugusi. Hizi hapa ni kuiswitch iwe inasikika au haisikiki. Sasa hii ni kuswitch iwe inasikika kwenye mziki, sio hapa. Yaani maana kwa mfano hivi, kwenye hizi button nyeusi ndio huwa tunaweka kick. Unaona hapo ngoma haisikiki. Ngoma hapo haisikiki, lakini tukifanya hivi, unaona ngoma inafanyaje? Inasikika. So tukifanya hivi, so katika hizi button nyeusi ndio unaweka kick. Baada ya kuweka kick, you can add snares. Can add snares. Mwende ya Yesu. Mwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa damu ya kondoo. Neema. Mbona isisikii hi-hat? Ngoja ni switch. Anyway, so nimekuonyesha mfano hapo snares. Sasa nilichokuwa namaanisha ni kitu kimoja. Nilichokuwa namaanisha hapo kwamba hivi vya huku vina kazi gani? Vya huku kuna vitu mbalimbali vinakuwepo. Kwa mfano tukiklik ya kwanza. Hii ya kwanza ukiangalia vizuri hapo utaona tukiklik inaandika hapa current project. Lakini tukiklik hivi ile current project inafungwa. Kuna recent file, tukigusa vinafunguka hivi hapa. Tukigusa sasa, cha muhimu sisi kwetu ambacho tunakitumia sana plugins database. Hapa inatuonyesha plugin mbalimbali. Kuna installed plugin ambazo tukienda kwa mfano kwenye generators, yani hapa sasa kuna ma plugin mengi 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 mengi, mavinanda hizi hapa, Purity, Lil Guitar, Wave Shelf Station Mixer, M1, Legacy, Hypersonic, Hypercanvas, Autotune, unaona, Na kuna maplugin mengine haya ni installed, hizi ni installed alafu generators VST, lakini pia kuna installed alafu kuna generators VST3 ambao kuna autotune, unaona, alafu kuna installed generators Fruity, unaona, ambao ziko pia hizi hapa. Zote hizi zina maeneo ambayo zinatumika, hata kama sio yote, lakini kuna maeneo ambayo unaweza kuzitumia. Lakini kuna installed effects. Katika installed effects kuna VST ambazo hizi hapa ni installed effect VST ambazo kuna Nexus Purity zinaonekana hapo. Kuna installed effect VST3 na kuna installed effect Fruity ambayo tunaikuta hii Fruity 7 band EQ, band equalize. Hii huwa tunaitumia kwa ajili ya kuequalize bass always, na nyingine nyingi sana. Unaona hizo ni plugins database installed. Kuna generators ambazo ziko za aina mbalimbali kama hizi hapa zinaonekana, tunazitumia maeneo kadha wa kadha. Kuna controllers za kuweza control vitu mbalimbali, kwa mfano gain, sijui dynamics, filter, distortion za kufanya vyombo visikike kwa namna fulani. Hivi vyote vipo. Hiyo ni plugins database ambavyo hivi vyote hivi, kwa mfano nikisema nataka nichukue Purity, so naweza nikaja kwenye VST plugins, unaona, I mean naweza nikaja hapo kwenye plugins database, alafu nikaenda hapo kwenye install, nikaenda kwenye VST, then nikaichukua Purity yangu nikaidrag kuja wapi hapa. Kwa now this is my Purity tayari. So tayari Purity yangu nikigusa hapa my Purity, okay, anyway mini yangu nikitokea kinanda hiki hapa, hii ndio Purity nayohitaji mimi. I don't know what's wrong, mbona hapa kwenye keyboard, na hapo kwenye keyboard I don't know what's wrong, lakini hapa ilitakiwa ilie au itokee hii plugin itakiwa ilie. Kuna setting mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya hapo katika hii plugin, kama hii hapo no transpose, unaona kama pale ilikuwa inalia. Anyway, hapa haionyeshi. Kuna setting nyingi sana hapo ambazo unaweza ukafanya. Nataka nione Purity yenyewe. Where is Purity? Bwana, hii Purity mbona imenipotea? Why does it read sampler? Anyway, ngoja nijaribu ku replace this one with the replace with the Purity. Tuone kwanza. I don't know what's wrong. Kwani hizi plugin is play? Okay, let I add number hapa 5. Hizi namba mimi sijajua umuhimu wake. I don't think kama zina kazi, but I think zina kazi. Kwa hiyo tukitoa, no, nadhani plugin tu ilikuwa na load. Now you see we have our keyboard which we can record here. Kwa hiyo hizi za huku pembeni kiufupi zinakuonyesha plugins mbalimbali. Unaweza ukawa huzijui, lakini ukiziona kwa muonekano unakuwa unajua. Let's say kwa mfano dynamics, ukiona hii hapa Fruity Multicompressor unajua, oh, this is the Fruity Multicompressor. Na hii hapa kwa mfano tukiona Purity hapa, wewe tuongeze tena namba. I think hii namba ina umuhimu kwenye kutumia hii keyboard. Tukiona na hii hapa Purity, tunaweza kaja huku tukaongeza channel rack, tukaongeza pale Purity. Sasa hii Purity tunaweza tukataka kuiweka effect. Let's say hii Purity tunataka kuiweka Fruity Multiband Compressor, tunaichukua pale tunaitia hapa. Tukishaitia hapo, unaweza ukachagua let's say bright. Una Sikia kinanda kilivyo change, tukizima ile unasikia kinavolia. Unaona kinanda kilivyo change mlio. Hiyo ndo maana sasa ya kuwa na hii. Let's say tunachukua fruit compressor hapa, tunaitia pale. Nataka nikuonyeshe tu. Unasikia kinanda kinavolia. So let's say naongeza hapa. Unasikia kinanda kinavolia, tuzime, tuwashe. Sasa hizi ndo kazi ya vitu vya kushoto. Hapa nimekupa mfano, lakini pia hizo ni mfano wa plugins database. Muonekano wake unaweza kufanya ukumbuke kirahisi. Lakini kwa mtu ambaye hauna plugins sasa, mtu ambaye hauna plugins, sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni nzuri sana huku kushoto ni hii sehemu ya packs, kwa sababu hapa na kinachoonyeshwa hapa ni kitu kile kile. Hapa ni plugins database, hapa ni all. So hapa ni plugins database peke yake, plugins database peke yake, plugins database. Sasa kwa mfano tukija kwenye hii ni plugins database peke yake. Tukija kwenye hii packs hapa you can make music even from scratch. Ngoja nifungue kwanza new file hapa ili uamini. Nifungue new file alafu niende pale kwenye channel rack. Hizi zote zinakuweko ndani ya FL Studio. So mimi naweza nikachagua, naenda kwenye instrument, let's say naenda kwenye keyboard. Naweza nikachagua electric grand piano. So unaisikia electric yangu inalia. And I can add effects. Of course naweza nikasema kwamba kuna keyboard hapo, kuna guitar ambao guitar sasa hapo ni rhythm guitar. Kwa mfano kuna hiyo hapo classic acoustic guitar. All of these unaweza kuongeza effect, vyote vinaweza kuongeza effect. Kuna bass, kwa mfano hii bass, classic 8 bass inasikika kana kwamba ni vibaya tofauti na zile za hypersonic, but you can add effect. Unaweza ka add effect and then unaweza ukatengeneza wimbo amazing sana, au utaweza kuamini. Kuna orchestra, orchestra hivi ni brass, vitu vya brass. So that is orchestra. But there is a lot, a lot, a lot. Kuna vitu vingi sana hapa. Haya, kuna mambo ya ma ledgers, ma drums mbalimbali ambayo yako hapo, ma drums. Unaona ma drum mengi sana. Wewe unaweza ukapiga hizi zote ukitaka, hi hat. So unachagua wewe ambayo utaona ina sound vizuri, and still unaweza ukaongeza nani effects ili ziweze kujaa au kusikika vizuri. Unasikia kwa mfano hiyo shaker inavolia, chekeche hiyo, snare, high toms. Hivi vyote hivi sometimes hata mimi mwenyewe situmii vyote, kwa sababu kutumia vyote hivi yani ni vitu vingi sana, vitu vingi sana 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 sana, yani sijui utamaliza lini. Vitu vingi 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 vingi.
Baby.
Sasa hii sauti ni za kikahaba hizi.
Oh yeah, okay. Blue.
Hao waliotengeneza hiyo wameweka sauti za kikahaba.
Yeah.
Baby.
House music.
Pumbavu. Baby ndo.
Yeah.
What time is it?
You and me.
That's right.
Spin it again.
Hivi vyote hata wewe unaweza kutengeneza.
So easy.
Rock me, baby.
Respect.
Pumbavu. Hizi sauti Haziko kipentekoste. Anyway, so lazima utumie vyovyote because you can add yours, unaweza kuongeza mwenyewe. So nilikuwa nakuonyesha huku kuna faida gani. Mixer present, kuna reverb send na vitu kama hivyo ambavyo vinakuweko. Na kipindi kijacho tutaanza live how to produce music basics of FL Studio. So tukutane kipindi kijacho. Thank you and let I wish you nice time.